Baada ya Yelena kufanikisha assignment yake ya kwanza aliyopewa, huku ukaitishwa mkutano wa kamati ya uchunguzi juu ya mashtaka yanayomkabili Madam Valentina Allegra de Fontaine, na kwamba ushahidi ukitimia ataondolewa katika nafasi yake kama director wa CIA, mashtaka ambayo yanamhusisha moja kwa moja na kuendesha utafiti juu ya binadamu wenye nguvu za ajabu, yaani kutengeneza masuperhero kinyume na sheria kupitia kampuni yake ya Ox, mashtaka ambayo aliyakataa na kuyakanusha, huku akisisitiza Avengers wasiwekwe huru kwa sababu anajua maheroes ambao anawatengeneza wanakuja kuwa mavillain. Kwa hiyo Avengers watamletea ukakasi katika kazi yake. Kwa hiyo akaitaka kamati wasiwaruhusu kabisa Avengers kuwa huru na kuihakikishia kamati kuwa hana hatia isipokuwa wanamhisi tu. Congressman akamuuliza, tunasikia kuwa unaendesha uchunguzi juu ya wanadamu ambao ni kinyume na sheria, unawabadilisha kuwa watu wa ajabu. Miss Fontaine akajibu, naweza kuzungumza Congressman? Mr. Gary akamwambia ndiyo. Kisha Madam Valentina akaanza kujitetea. Kwanza kabisa sina muda wa kupoteza juu ya vitu vya kuhisiwa, maneno ambayo aliyasema Miss de Fontaine kujitetea, huku akitoa ruhusa wamchunguze. Kisha Mr. Gary akamuuliza tena, kwa hiyo hautajali kama kamati hii itaendelea kukuchunguza? Madam Valentina akasema wala sijali. Ikabidi sasa Madam Valentina ampe maagizo personal assistant wake ahakikishe ushahidi wote ambao utamweka hatiani upotezwe na vitu vyote vinavyoweza kutoa viashiria ambavyo vitamweka kifungoni viweze kuondolewa kabisa, na hiyo itahusisha maabara zake zote zilizo wazi na zile za siri. Na hapo ndipo assignment ya pili ya Yelena inapoanzia.
You complete this last assignment for Ox and you have a deal.